Mmekaa shuleni hapa kwa miaka 4 mkipata elimu, mmefundishwa mambo mengi sana. Tumesherehekea leo kama ni siku yetu ya graduation, lakini bado kuna kitu kilichokuwa mbele yetu ambacho ni mtihani. Mtihani ni kitu kimoja rahisi sana ila kigumu sana, inategemea umejiweka katika hali gani. Mimi ninawasihi nikiwaomba katika kipindi hiki kilichobaki kichache, kila mmoja awe na utulivu wa kutosha, akimshirikisha Roho Mtakatifu, atulie, asome, na siku ikifika kuanza mitihani awe na utulivu. Nina uhakika, ninarudia tena, nina uhakika kwa hao wanafunzi 69 mwanafunzi wa mwisho atapata division 2. Kitu kinachohitajika ni kutulia tu, lakini nina uhakika. Nimeangalia matokeo yenu jinsi yalivyokuwa yanatolewa. Ukitulia tu, wa mwisho ana division 2. Kwa hiyo nina hakika wanangu mtafanya vizuri. Kitu ambacho kiko mbele yenu kinabidi mkifanye ni utulivu tu, lakini kwenye masuala ya taaluma mko vizuri. Ninaomba mtulie ili mfanye vizuri. Kila mzazi aliyekuwa hapa afurahie kumleta mtoto wake Arise Secondary School. Wanafunzi, pamoja na kwamba mnaenda kufanya mitihani, mtafanya, mtamaliza, na mimi nimeshawaambia kwamba nina uhakika mna wote mmefanya nini? Mmefaulu. Kinachohitajika ni nini? Nauliza, kinachohitajika ni nini? Kinachohitajika ni nini? Hicho ndio kitu pekee kinachohitajika. Mtamaliza, mtarudi nyumbani. Nyumbani kuna mambo mengi, kuna dunia, kuna watu wema na wabaya. Kielimu mmefikia hatua ya mwanzo kabisa. Mkifika nyumbani mkatulie. Mkifika nyumbani mkafanye nini? Mkifika nyumbani mkafanye nini? Maana mimi ni mama pia, ni mlezi, na haya naongea huwa naongea na binti yangu. Ukimaliza, ukifika nyumbani unatulia. Vijana ni wengi sana walaghai, na wengine watu wazima walaghai, wanalaghai watoto wa kike.
Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu. Naona ni neema tu kwangu. Najua makusudi ya Mungu yako nyuma yangu makubwa. Ndio maana leo nasimama mbele zenu nikishuhudia matendo makuu ya Bwana.
Salamu za mkurugenzi wa shule kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Pendo Ndumbaro Mhagama, Katibu Tawala Wilaya ya Mbinga DAS. Karibu katika mahafali ya 9 ya kidato cha 4 tarehe 19 mwezi wa 9 2025.
Kipekee naomba kukukaribisha na kukushukuru wewe kwa heshima kubwa uliotupa ya kukubali kuacha shughuli zako na kuja kutuongoza katika mahafali ya 9 ya wahitimu wetu wa kidato cha 4. Mungu mwenyewe aonaye ndani ya moyo wa mtu akubariki na akuinue. Amen. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa ambao umewapa heshima ya kuja kuwatunuku vyeti vya kuhitimu kidato cha 4 walianza masomo yao mwaka 2022, hivyo leo wanakamilisha safari yao ya miaka 4. Safari hii tunajivunia kuwepo kwa maendeleo mbalimbali kama ifuatavyo. A. Taaluma. Shule yetu imeendelea kuwa miongoni mwa shule bora katika utoaji wa taaluma katika ngazi zote, wilaya, mkoa, kanda na taifa. Kwa mfano, matokeo ya taifa kwa miaka miwili ni kama ifuatavyo. 2023 daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 37, daraja la pili walikuwa wanafunzi 25 na daraja la tatu walikuwa wanafunzi 3. Hatukuwa na daraja la 4, pia hatukuwa na daraja 0, na jumla ya watahiniwa katika mwaka 2023 walikuwa wanafunzi 65, na shule yetu ilishika nafasi ya pili kiwilaya kati ya shule 54. Kwa mwaka 2024 daraja la kwanza tulikuwa na wanafunzi 56, daraja la pili wanafunzi 14, daraja la tatu wanafunzi 7, daraja la 4 0, Na daraja 0 pia 0. Jumla ya watahiniwa kwa mwaka 2024 walikuwa 77 na shule yetu pia ilishika nafasi ya pili kati ya shule 54 katika wilaya yetu. Kwa matokeo haya, wanafunzi wetu walifaulu kwa 100%. Matokeo haya ya kitaifa kwa miaka miwili iliyopita, kidato cha nne wa mwaka huu 2025 wamefanya mitihani mbalimbali ya utamilifu na matokeo yao ni kama ifuatavyo. Mtihani wa moko ya wilaya, daraja la kwanza wanafunzi 24, daraja la pili wanafunzi 24, daraja la tatu wanafunzi 19, daraja la nne mwanafunzi mmoja, daraja 0 hatukuwa naye. Jumla ya watahiniwa waliofanya huu mtihani ni 68 na asilimia za ufaulu ni 100%, huku shule yetu ikishika nafasi ya pili kati ya shule 43 katika wilaya yetu. Lakini pia tulikuwa na mtihani wa moko ya mkoa ambapo daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 28, daraja la pili wanafunzi 30, daraja la tatu wanafunzi 11, hatukuwa na daraja la nne wala daraja 0, na jumla ya watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 69. Asilimia za ufaulu ni 100% na nafasi ya shule ilikuwa ya tatu katika shule 43 katika wilaya yetu. Tumalizie na mtihani wa TAMONGOSCO kwa maana ya moko kwa ajili ya shule binafsi, ambapo daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 13, daraja la pili wanafunzi 14, daraja la tatu wanafunzi 35 na daraja la nne wanafunzi 7. Division 0 hatukuwa nayo na jumla ya watahiniwa 69. Asilimia za ufaulu ni 100% na nafasi ya shule katika kanda kwa maana ya mikoa mitano Mbeya, Iringa, Rukwa pamoja na Songwe, ni nafasi yetu ni shule ya nne kati ya shule 38. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, napenda kuwathibitishia kuwa tuna imani kubwa na wanafunzi wetu kufanya vizuri sana katika mitihani yao ya taifa itakayoanza tarehe 10 mwezi wa 11 2025 kuliko miaka mingine yote, na hii inatokana na matokeo ambayo wameyapata katika moko zao kuwa bora kuliko miaka mingine yote.
Kwa majina naitwa Pendo Daniel Ndumbaro, ni katibu tawala wilaya ya Mbinga. Mimi nikiwa kama mzazi ambao mwanangu amesoma Arise Secondary School, nichukue fursa hii kwanza kabisa nipongeze management ya Arise Secondary School kwa namna moja au nyingine wanavyojipanga kwenye swala zima la taaluma. Tumeona ambavyo watoto wengi ambao wanamaliza hapa wanafanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha nne, wanaendelea A level nako wanafanya vizuri mpaka university wanafanya vizuri. Lakini hayo yote msingi mkubwa umewekwa hapa Arise. Mimi kama nikiwa mzazi mmoja wapo mnufaika, ninaweza kuendelea kutoa rai kwa wazazi wengine wawalete watoto wao Arise Secondary School kwa sababu wako vizuri na wamejipanga kwa swala zima la taaluma.
Everyone, my name is Rebecca Sebastian and I graduated here in 2017. I'm just here to tell my young ones, the young ones, I mean the Form 1s, Form 2s, Arise is a very nice school because I've been here, the teachers, the environment, everything is perfect. So what I would like to tell you as my young ones, the future students of here, that yeah, you should just study hard because this school, if you come here, it's guaranteed you're going to pass. And when it comes to behavioral issues, teachers are very nice, discipline and everything is fine. So I would like to welcome anyone and everyone who wants to join here. Thank you so much.
Leo ni mahafali ya 9 ya kidato cha 4. Kwa kweli najivunia kuendelea na taaluma bora ya Arise Secondary School. Najivunia pia wazazi wametuamini, Wanaendelea kuichagua Rise kuwa sehemu nzuri ya kupata huduma ya elimu bora kwa watoto wao. Hivyo basi, naomba kuikumbusha jamii mahali pote kwamba tupo tayari kuendelea kulea na kutoa taaluma bora kidato cha kwanza mpaka cha sita. Na kwa mwaka huu pia kuna ofa ya punguzo la ada kwa wale watakaohamia kwa kidato cha tano.
Naitwa Mwalimu Emmanuel Omari, mkuu wa shule ya Rise Sekondari yenye kidato cha kwanza mpaka cha sita. Namshukuru Mungu, leo hii tumefanya mahafali ya 9 ya kidato cha 4 na imekwenda vizuri, na hawa ambao tumekuwa tukifanya nao mahafali leo tuna uhakika wanakwenda wote kupata daraja la kwanza wakiwa 69, wasichana 23, wavulana 46. Lakini kwetu sisi mkazo mkubwa kwanza, kabla hatujaweza kufanya nao taaluma, tunasisitiza nidhamu, maadili na misingi ya kumcha Mungu, maana ni katika hayo basi yeyote atakayepata taaluma bora anaweza kuwa msaada si tu kwa familia bali hata kwa taifa na kimataifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Christian Erasto Makisambo. Ni mtahiniwa wa Rise Sekondari. Nimemaliza leo tarehe 19 na nashukuru uongozi wa shule ya sekondari ya Rise kuanzia mkurugenzi mpaka ngazi za chini, na sasa nahitimu na furaha kubwa na taarifu wana wazazi kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza au pre-form 1 waje shuleni kwetu, na hata form 5 na 6 kwa combination za sayansi wanaruhusiwa kuja. Natarajia kuwa mimi ni mtu wa biashara, nasomea kombe biashara, kwa nategemea kuwa TRA.
Kwa majina naitwa Shoma Salum Mashanga, mwanafunzi wa kidato cha nne, nimehitimu leo. Nawashukuru walimu wangu kwa kunifundisha, nawashukuru wazazi wangu kwa kunilea. Naamini nikimaliza masomo yangu nahitaji kuwa mwanasheria. Asanteni.
Majina naitwa Finance Joseph Ngalama, ni mzazi wa Shoma Mashishanga. Nashukuru sana shule ya Rise, nimeweka watoto mpaka wamefika watatu. Nashukuru sana mtoto wa kwanza wa kiume Masonga Mashishanga amemaliza mwaka juzi akapata 1, amefaulu kwenda shule ya form 5 na form 6 Mbinga, amemaliza, amechaguliwa kwenda chuo kikuu SUA Morogoro. Nashukuru sana kwa ufundishaji wao. Namshukuru mtoto wangu Shoma kwa masomo aliyochukua, amesema anapenda mwanasheria. Nashukuru sana, tunaomba Mungu amtangulie, amsaidie ili masomo yake afanye vizuri, apate kuwa mwanasheria. Napenda kuwa na mtoto mwanasheria. Watoto wangu wote, na mwingine watatu yuko anaitwa Mwasi Mashishanga anasoma form 2. Wazazi wengine nawaambia walete watoto wao shule ya Rise. Ni shule ambayo inafundisha vizuri, ina maadili mazuri, inajitahidi, inatoa watoto vizuri sana.
Kwa majina naitwa Vanessa Uluma Mwamposa. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha nne mwaka 2025. Leo siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2025 tunahitimu kidato cha nne. Tunapenda kuwashukuru walimu wetu kwa kuweza kutufunza kuanzia tumeanza kidato cha kwanza mpaka leo tunahitimu, na tunatarajia kwamba hata tukifanya mitihani yetu ya taifa tutafanya vizuri, na baada ya kumaliza tutaendelea vizuri na mambo mengine. Natarajia kuwa daktari.
Ninayo furaha kubwa kumaliza hii shule, ikiwa ni shule nzuri tu. Yote ni pongezi kwa walimu na wazazi wangu walionilea kutoka 2022 toka naanza form 1. Hatima imefika leo tuna graduate sisi kama form 4 2025 hapa. Mimi kama mimi ningependa kuwa TRA miaka mbele huko kama Mungu atanisaidia katika mafanikio yangu.
Naitwa Roni Daniel William. Mimi ni mhitimu wa kidato cha nne katika shule hii ya Rise Secondary School. Namshukuru Mungu kwa kuweza kuniwezesha nimeweza kufika mpaka kidato hichi na muda huu. Nasema asante kwa kuwa shule hii walimu wengi wameweza kutusaidia katika masomo yetu, kwenye mambo ya kidini na huduma za kiroho zote wameweza kutusaidia. Mpaka sasa tuna imani kubwa na tunatarajia kupata matokeo mazuri katika shule yetu na division 1 nyingi. Pia tunashukuru Mungu kwa kuwa anaweza kutuwezesha katika huduma za kiroho, tunaweza kufanya vizuri katika mambo yote ya kidini, tunaweza kusimamia katika mambo yote. Na pia tunashukuru kwa kuwa walimu wa shule wameweza kutengenezea mazingira mazuri mpaka sasa tunaweza kufanya vizuri na tunaweza kupata mazingira mazuri ya kuweza kujisomea katika masomo yetu na kufanya vizuri katika mitihani yetu ya nje na ya ndani. Na pia Tunashukuru viongozi wakubwa wa shule kwa kuwa wameweza kutupa uwezo, tumeweza kupata vitabu vingi vya kuweza kujisomea, kutujengea maktaba, kutujengea library za kujisomea na laboratory mbalimbali na vifaa vyote ambavyo itabidi tuvitumie vinaweza kuhitajika, tunavipata kwa ufasaha na kwa kina. Na mimi natarajia kuwa daktari kwa kuwa nasoma combination ya science. Mpaka sasa mimi ni scientist ambaye nasoma kidato cha nne na natarajia kupata division 1.